Leo kuna pembe lazima zikatike. Sema amen.
Amen.
Zakaria 1, sijui ni 14 ama ni 28. Mahali naongea kuhusu pembe. Ati hizi ndizo pembe zenye zinazuilia watu. Leo lazima zikatike katika jina la Yesu. Na katika mji huu Mungu ataabudiwa. Mungu aisha, sababu najua kuna wakati nilikujaga hapa nikafanya upenia kabla sijatoka, nikiwa tu hapa ninaomba, watu walikuwa wanakuja wanaokoka. Nikiwa tu hapa ndani naomba, mtu anakuja anaingia anasema mimi sitaki kitu kingine, nataka uniombee niokoke. Amen. Na siku moja waliokoka watu 6. Nikafurahia sana, nikasema Mungu ni asante, sababu hata sijatoka nje kuhubiri, lakini wamejileta na wameokoka. Amen. Na hata kama ni wewe ungeshikwa na uchungu useme kwani waliokoka wakaenda wapi? Amen. Kukaakaa hawakutulia tena wakaenda. Lakini sikufa moyo, niliendelea. Maana labda walikuwa waokoke, mwingine aende Nyeri, mwingine aende Kitale, sasa ningefanya nini? Amen. Bwana asifiwe. Waliokoka wakaenda kwingine, ama wakakuwa sasa anataka atoke hapa akiwa ameokoka, lakini amerudi kwao Murang'a. Si ameokoka? Si mimi nimefanya kazi yangu? Pigia Yesu makofi. Amen. Lakini naye Mungu akajua sasa nimeombea watu wa mbali waende wakatumike, lakini sasa amenipa watu hapa. Amen. Thank you Jesus. Umeiona hapo 14 hapo. Akaonyeshwa pembe nne, yani utawala. Mataifa manne waliokuwa na nguvu wakakalia Yerusalemu na Israeli. Amen. Na akasema hizo pembe, nimerudi nikaona watu wengine wanne wa kukata zile pembe ambazo zimewatawanya wana wa Yuda na Yerusalemu. Amen. Bwana asifiwe. Na ndio maana nikakwambia leo kuna pembe lazima zikatike katika jina la Yesu. Leo kuna utawala lazima ubomoke ama uende chini, maana kuna watu wameinuliwa na ni wewe utainuliwa. Ili ukomeshe hizo pembe, ili usikate katika jina la Yesu Kristo. Akamwambia hizi ni zile pembe zimetawanya wana wa Israeli na zimewazuilia kuinuka. Yeyote anayejaribu kuinuka huwa anazuiliwa na huo utawala. Wale mataifa manne wenye nguvu. Pembe si ni utawala na nguvu. It is the power of strength. Amen. Yeye akasema hata kama ziliwazuilia kutawala, hakuna mtu angeinua kichwa chake, lakini wakati wake umefika zikatwe, wakati wake umefika ziweze kuwekwa chini, hata kama zimejiinua katika maisha yako. Maana najua kuna pembe zimejiinua katika maisha yako, kwenye uchumi wako kuna pembe zilizojiinua zinazozuilia wewe kuinua kichwa, ukienda kuinuka zinakuleta chini. Amen. Hujaiona kama mtu amekaliwa, amezuiliwa, amekamatwa. Amen. Na ndizo hizi pembe, ukijaribu kuinua kichwa ufanye chochote, hawakuruhusu, wamekushika zile pembe, maana zilikuwa na nguvu, zilitawala, ziliwazuilia, hawakufanya chochote. Sio hivyo tu, walitawanywa na zile pembe. Yale mataifa waliwatawanya wasiweze kufanya vile Mungu alivyotaka. Amen. Nimekuja kuleta message kwako ya kwamba hata kama umefungwa leo unafunguliwa katika jina la Yesu. Hata kama kuna nguvu imekaa juu ya mawazo yako, imekaa juu ya familia yako, leo lazima iachiliwe. Leo lazima hizo pembe zikatike, hata kama ni zaidi, hata kama zinafanya nini, leo lazima zikatike. Hizo pembe zimekaa juu ya uchumi wako, juu ya maisha yako, leo Bwana anazikata, leo zinaangushwa. Amen. Kuna inuka tu utawala kwenye kabiashara yako, unajaribu haiwezekani. Kwenye ndoa unajaribu haiwezekani, hakuna amani, ni vita tu. Wewe unapenda amani, lakini kuna inuka tu vita. Leo inafika mwisho katika jina la Yesu. Kila utawala uliokufinyilia, Tawanya leo unafika mwisho katika jina la Yesu. Natangaza katika mji wa Ruiru, chochote kimeinuka, ule utawala umeinuka kama pembe, ukasema watoto waleo hawataokoka ama hawatajua Mungu, hizo pembe zinashughulikiwa katika jina la Yesu. Hizo pembe zinazozuilia leo zinashughulikiwa, leo zinakatwa kwa jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Lakini ni mwenye atachagua kukaa kama Mariamu miguuni pa Yesu. Amen. Usijisumbue na mambo mengi, maana pembe zinakatika. Amen. Lakini ukiwa miguuni pa Yesu, mambo yako yatakuwa mazuri. Mungu atakutengenezea. Amen. Si tulisoma Exodus ikasema waliambiwa wanyamaze kimya. Amen. Wafanye nini? Wanyamaze kimya, Mungu awapiganie. Si vita vyote utapigana, kwengine itabidi unyamaze, Mungu akupiganie. Amen. Maana kuna pembe zinaenda kukatika, zimekalia uchumi wako, zimekalia maisha yako, zikakaa kwenye wokovu, zikazuilia. Lakini leo Bwana azikate, uweze kusimama kama vile Bwana anavyotaka. Amen. Hadi akaambiwa hizi ndizo pembe ambazo zilitawanya watu na ziliwazima yasiinue kichwa. Bwana asifiwe. Unajua mtu potential ni potential tu. Unaenda kijiji kama hiki, unaweka biashara na inaanza kunawiri. Si ati hawajui, wanajua. Nao wakijua wanakuja kukuzima. Amen. Wakiona kuna kitu ndani mwako wanainuka, hizo pembe zinainuka zikuzime. Lakini kuanzia leo hautazimwa wala hautapunguzwa. Kila roho iliyojiinua ikupunguze ama ikuzime, leo ikatike in the mighty name of Jesus. Haitakuona, haitaona biashara yako, haitaona kukiwa kwa wokovu, lazima ikatike in the name of Jesus. Ziliwatawanya, badala ya watu wakuwe pamoja wakakuwa scattered. Amen. Do you know hata familia ikiwa scattered kuna baraka Mungu hataachilia? Hakuna uta experience the blessing of God. Maana mmefanya nini? Mumetawanywa. Kanisa ikiwa imetawanyika, kuna ile baraka ya Mungu anaachilia kwa kanisa wakiwa pamoja, hataachilia. Hiyo hamtatokea, lakini mkiwa pamoja itaachiliwa. Kwa hivyo wakawatawanya ili pasiwe na mtu atakayeinua kichwa chake. Amen. Maana wakiinua vichwa vyao si watakuwa wakubwa. Kuna watu wamepunguzwa. Amen. Kwenye maisha, maombi yako imepunguzwa, ibada zako zimepunguzwa, maisha yako imepunguzwa. Hauishi ile maisha unayotaka, hauishi ile maisha ambayo Mungu amekupangia, maana umekwisha punguzwa na zile falme nne zilizoinua pembe zao zikakutawanya, zikakukatisha tamaa. Nafika hapo. Amen. Sasa inua mikono yako, sema nimekataa kupunguzwa. Nimekataa kupunguzwa katika jina la Yesu. Amen. Kupunguzwa. Amen. Kimasomo ulikuwa unang'aa, ulikuwa nini yako ni A, lakini ukapunguzwa ukapelekwa kwa masi, kwa madi, na hiyo siku yako ulipunguzwa. Lakini leo Bwana anakurejeshea katika jina la Yesu. Unarejeshwa kwenye position yako, maana zile pepo zimejiinua leo zinakatwa katika jina la Yesu. Maisha yako iliyopunguzwa leo Bwana anakurejesha kwenye position yako, ukatawale tena, ukainuke tena, itawezekana. Amen. Haleluya. Wanakupunguza, wanakuweka kiwango cha chini. Wengine wakiiba wewe haujui, hauna wimbo ndani yako, wewe ni kilio, umepunguzwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini kuanzia leo hawatakuona tena, hautapunguzwa tena kwenye maombi, kwenye ibada, hautapunguzwa tena. Ulikuwa mwimbaji ukapunguzwa, ulikuwa mtumishi ukapunguzwa, lakini natangaza leo Bwana ainue pembe yako, aachilie mafuta mabichi juu ya kichwa chako, ukatawale watu usiowajua wakutumikie. Amen. Watu usiowajua wakutumikie vile walivyokutumikisha Vile waliona unainuka wakakuteremsha chini, wakakupunguza. Wale usiowajua wakutumikie katika jina la Yesu. Wakutumikie katika jina la Yesu. Watu usiowajua wakutumikie katika jina la Yesu. Kule ulikopunguzwa, Bwana akupe kibali, ukatawale, ukuwe kichwa cha mataifa.
Ũkĩhurũkia
Amen. Yaani sauti yako ndio watakuwa wanaisikiza.
kwa Ngai
Bwana asifiwe. Walikuwa unaongea wanasema wewe enda na huko, lakini sasa utaongea watasikia katika jina la Yesu, maana umetolewa katika kupunguzwa. Ile pembe iliyokutawanya leo imekatwa katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Na wamepunguziwa kule kwa klabu. Ile klabu imepunguza watu wengi, imenyang'anya watu wengi destiny zao. Amen. Huto tu nyumba maficho imenyang'anya watu destiny zao. Amen. Watu ni wakubwa lakini wamepunguzwa, wameibiwa. Zile tawala zimewapunguza, zimewaibia destiny zao. Unaishi tu uishi, hauna chochote. Bwana asifiwe. Lakini leo kuna pembe zinaanguka. Leo kuna pembe zinakatika katika jina la Yesu. Hizo pembe ambazo zilijiinua zikatangaza pombe, zikatangaza umalaya, leo zinakatika kwa jina la Yesu. Leo tunatangaza lazima zikatike, ziende chini. Amen. Hizo pembe zimetawanya wanarika, zimetawanya wazee, zimetawanya wamama. Amen. Leo zinafika mwisho. Leo zinafika mwisho katika jina la Yesu. Kila roho iliyokaa kwenye mawazo, kwenye ufahamu wako, ikajiinua kama hawa mataifa manne, leo inafika mwisho, leo inakatika in the mighty name of Jesus. Amen. Kuanzia leo uanze kuishi maisha ambayo ni yako, maisha ya ushindi. Amen. Maandiko inasema kabla sijakuumba hata sijakuweka kwenye tumbo ya mama yako, nilikujua nikakuchagua. Amen. Nilifanya nini? Nilikujua nikakuchagua. Bwana asifiwe. Bwana alikujua hata kabla uzaliwe, alikujua na akakuchagua, na kuna mpango mwema juu ya maisha yako. Natangaza mpango wa Mungu kwako uweze kutimia siku ya leo. Kile Mungu amepanga juu ya maisha yako iweze kutokea, iweze kutimia katika jina la Yesu. Amepanga uwe mkubwa na itakuwa hivyo. Amepanga uwe mwanabiashara na itakuwa hivyo. Amen. Watu wameibiwa. Bwana asifiwe. Maisha yao imeibiwa, pesa zao zikaibiwa, wokovu ukaibiwa, wakafichanishwa. Ule utawala umewafichanisha. Waendelee kukaa kwenye raha na hawajui ya kwamba wameitwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini akilewa huwa anaimba nyimbo za sifa. Hata wengine huwa wanaongea na bibi akiwa mlevi, sababu huyo ni mtu ameitwa lakini amefichanishwa. Kuna utawala juu yake unaofanya kazi. Zile pembe zimemzuilia, zimemtawanya, zikamtoa karibu na Mungu. Lakini leo unarejeshwa katika jina la Yesu. Hata kama ni dada na ndugu yako, hata kama ni rafiki, leo tunatangaza afunguliwe, hizo pembe zikose nguvu katika jina la Yesu. Amen. Watu wametolewa kwenye spirit, wanaoperate tu hivyo. Amen. Usifikirie ni kila mtu wako hapo ni mfungwa. No. Wengine ni watu wa dhamana, lakini wako wapi? Kwenye vifungo. Kuna utawala unafanya kazi juu ya maisha yao, juu ya anga zao, na hawajui. Amen. Leo tunawafungua katika jina la Yesu. Leo tunawafungua, tunawaendea mahali popote wamekamatwa, ule utawala wa pembe inayofanya kazi, tunawaendea na tunawafungua katika jina la Yesu. Hiyo minyororo inakatika, hiyo kamba inakatika in the name of Jesus. Amen. Bwana asifiwe. Kuna watu wanatolewa kwenye hizo minyororo, kule walikopunguzwa, wanarejeshwa kwenye position yao. Amen. Nashukuru kwa sababu ya dada na wengine. Bwana asifiwe. Hata wewe utaona kile kilikuwa kimefichwa, utaanza kuona tu. Bwana asifiwe. Amen.
Kila mtu aende afanye utafiti. Kile kimefichwa ndani yako, anza kuomba Mungu, nafichua ile huduma umeweka ndani yangu, nafichua, sababu utashangaa vile utafanya. Mungu ataanza kukutoa kwa ile company imekushika, kwa zile vifungo vimekushika, ataanza kukuchomoa. Amen. Maisha yako utaanza kuiona yalivyo ya dhamana. Hata utalia sana ukisema, nimehangaika hiyo miaka yote, kumbe niko na kitu cha kumtukuza Mungu ndani yangu. Amen. Kuanzia leo hautapunguzwa katika jina la Yesu. Wewe ukafanyike kuwa mtumishi wa Mungu. Kile Mungu ameweka ndani yako leo kifichuke katika jina la Yesu. Ile karama iko ndani yako Bwana aifichue katika jina la Yesu. Ile destiny imeibiwa, Bwana arejeshe, akate hizo vifungo, akate hizo minyororo in the mighty name of Jesus. Uregeshwe kwenye position. Amen. Ulitolewa kwenye position. Ndani yako unasikia shauku ya kumpenda Mungu, lakini ni kidogo sana. Amen. Lakini sasa anza kuinua madhabahu ya Mungu, ndio Mungu aonekane. Amen. Ndio Mungu aonekane. Na akianza kuonekana utashangaa. Amen. Maana kuna kazi inafanyika katika huu mtaa. Nilisema siku moja tulikuwa tunafikiria tukiomba tunaombea hawa wako ndani. Nasema hapana, naombea mpaka yule anapita. Amen. Mpaka yule amekaa pale tunaongea na yeye. Mpaka yule ako nyumbani tunaongea na yeye katika jina la Yesu. Amen. Hii sauti iwafikie, iwafungue kule wako. Bwana asifiwe. Hata ukiomba ujue auombei tu hapo. Vitu ambazo unataja hata na kwa wengine, na utakuja kuziona. Amen. Haleluya, utakuja kuziona, maana kuna pembe zinakatika na leo zinawekwa chini na hazitakuwa na uwezo juu yako, hazitatawala tena kwenye ndoa, hazitatawala kwenye miaka zako, hazitatawala kwenye biashara, zinakatwa kwenye maisha, kwenye huduma, leo zinakatwa na nguvu za Mungu zinaonekana. Amen. Bwana asifiwe. Natangaza kile aliyekaa kwenye position yako aanze kuondoka. Tangaza kwa jina la Yesu, yeye aliyekaa kwenye position yangu aanze kuondoka in the name of Jesus. Semeni waondoke kwenye position yangu, ondoka kwa jina la Yesu. Amen. Amekaa kwenye position yako ya kazi, wewe sasa utafanya kazi gani? Sijui hata ni gani, lakini kuna mtu amekaa kwenye position sababu ule utawala umewafinyilia. Mtu asiinuke, mtu asifanye chochote, lakini kuanzia leo Bwana atakuinua. Bwana akupeleke kwenye position yako, akurejeshe maisha yako, akurejeshe utajiri wako, pesa zako, maisha yako, ufahamu wako, in the name of Jesus. Amen. Tuliambiwa asubuhi kuna the wrong person huwa wanakuja kwa maisha ya mtu. Any wrong person kwenye maisha yako waondoke, semani waondoke, sema waondoke. Wrong person, ondoka kwenye maisha yangu, toka kwenye milango yangu, in the mighty name of Jesus. Unaona kama ni mzuri atakusumbua. The wrong person kwenye biashara atakuhangaisha. Tunawakataa katika jina la Yesu, tunawaondoa katika jina la Yesu. Hata kwenye huduma tunawaondoa katika jina la Yesu. Mungu atuunganishe na baraka na the right person, the right destiny helper akuunganishe. Amen. Bwana awafichue, hautang'ang'ana tena, maana huyo mmekaa na yeye, it is your destiny helper. Bwana hatakubali ukae peke yako, atawafichua katika jina la Yesu. Awafichue zile pembe nne zilizowafinyilia, zilizokata shingo zao, ziliwapunguza, leo zinakatika katika jina la Yesu. Zile pembe nne zimekaa katika mji wa Meru, leo ninakatika, leo zikatike hizo pembe za ulevi, hizo pembe za bangi, leo zikatike kwa jina la Yesu. Wale wamekamatwa na hizo pembe, wamekamatwa na nguvu za giza, leo waachiliwe. Natangaza waachiliwe in the mighty name of Jesus. Amen.
Amen.
Wamewekwa kwenye maisha.
Isiyo yao, maisha ya kung'ang'ana, maisha ya mateso. Leo Bwana awafungue katika jina la Yesu, awafungue katika jina la Yesu. Leo wakawe huru. Naweka mateka huru. Amen. Naweka mateka huru. Wamefungwa kwenye magereza, ninawafungua katika jina la Yesu Kristo. Si mnakaa na wao, uko na wako. Sema katika jina la Yesu. Wako kwenye magereza, wamezuiliwa wasijue Mungu. Natangaza wafunguliwe, natangaza watoke, hiyo gereza iwaachilie kwa jina la Yesu. Sikuje na wao hapo, nimeshika watano. Yeah, angalieni hapo. Amen. Bwana asifiwe. Wamefungiwa kwenye magereza na hakuna anayesema watoke. Wako kwenye magereza, wamenyimwa haki zao, zile pembe, ule utawala umewakalia wasiweze kutoka, lakini tangu leo wanatoka katika jina la Yesu. Natangaza wanatoka, na hata kama ako hapa anatoka katika jina la Yesu. Kwa hiyo gereza, hizo pembe hazitakufinyilia tena. Yesu inakatwa in Jesus mighty name, zinakatika na wewe utakuwa huru. Ishi maisha ya ushindi, maisha ya amani, maisha iliyojaa furaha, maisha ya kushinda, maisha ya kufurahia Bwana, maisha ya wokovu. Hakika hakuna hasara in the name of Jesus. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Uishi ile maisha Bwana anataka, ile amekupangia, si ile watu wamepanga, si ile adui amepanga, ile Bwana amepanga ndio utaishi kuanzia leo. Maana kuna pembe inakatika, waangua chuma wameonekana wakija kukata zile pembe ambazo zimejiinua, ambazo zimekuingilia, zimekuweka kwa kona, zimekuweka kwa magereza, pembe zimekatwa, maana waangua chuma wameonekana wakikuja kuzikata zifike mwisho. Amen. Amen. Inua mikono yako, sema kuanzia leo naishi maisha ya ushindi, sitaishi maisha ya kung'ang'ana, na possession yangu haitakatwa na mtu. Napokea ushindi, napokea baraka, ninaenda mbali kwa jina la Yesu. Unaona hapo kamlima, si unakaona? Unaona mbele ya hiyo mlima, hata hapo nitafika, hata hapo nitafika katika jina la Yesu. In Jesus mighty name. Yale nisiyoyaweza Bwana atanisaidia, nitaweza katika jina la Yesu. Ile ambayo hautaweza, amini kuanzia leo itawezekana. Leo ikawezekane katika jina la Yesu. Amen. Pembe zinakatwa from all corners, ikuwe pande hii, ikuwe pande hii, ikuwe ni pande hii, ikuwe ni pande hii, zote tunatangaza zinakatwa, tunaziweka chini katika jina la Yesu. Na kila vita huwa inainuka juu yako kukurudisha nyuma, leo ikome, leo ifike mwisho katika jina la Yesu. Ati mfalme wa hii dunia ambao ni shetani amewashika watu mawazo yao wasije kanisani. Ukienda kuenda kanisani unasikia uvivu, saa hiyo ndio unavuaga nguo. Sikupenda kwako. Mfalme wa hii dunia anatangaza vita juu yako. Amen. Sunday ndio unatafuta marafiki mtembee, si kupenda kwako, ni zile pembe zinafanya kazi. Bwana asifiwe. Amen. Lakini kuanzia leo umefunguliwa katika jina la Yesu. Ikifika sasa utauliza itafika lini? Uende ukamwabudu Bwana, uende ukapeane hoja zako kwa Mungu, hautazuiliwa katika jina la Yesu. Maana hiyo kifungo utakuwa juu yake, utakuwa juu ya hiyo kifungo, hizo pembe zimejiinua, utakuwa juu yake, huo utawala utakuwa juu yake. Yesu ndiye atakatawala, Yesu atawale. Amen. Bwana asifiwe. Haurudishwe nyuma tena, hautarudishwa nyuma tena. Leo safari imeanza. Amen. Bwana asifiwe. Na Yesu ndiye dereva, wewe ni kucomply tu, akisema twende hivi mnaenda. Amen. Bwana asifiwe. Kwa ile neema inayoleta wokovu itakusaidia, itakufundisha kukataa kila mabaya na tamaa za dunia hii. Amen. Kila Kiu ambacho sio cha Mungu leo kifike mwisho katika jina la Yesu. Kiu cha dunia, kiu cha mabaya leo kifike mwisho katika jina la Yesu. Bali uwe na kiu cha kutafuta uso wa Bwana, uwe na kiu cha maombi, kiu cha utakatifu kiwe juu yako in the name of Jesus. Ukikaa ulikuwa umeomba lakini unakumbuka mpaka niombe tena, unakuwa na kiu cha kusoma neno. Amen. Unauliza sasa itafika lini hiyo kiu? Tunabadilisha ile kiu alikuweka, tunaweka kiu cha neno la Bwana. Tunaweka kiu cha neno la Bwana, tunaweka kiu cha kumtumikia Mungu katika jina la Yesu. Na hiyo kiu kibaya, kiu ya pombe inafika mwisho. Kile kiu ambacho sio cha Mungu tunatangaza kifike mwisho, maana kuna pembe inakatika siku ya leo, kuna pembe inakatika in the mighty name of Jesus. Kila pembe imekaa katika fahamu za vijana, watoto wadogo, vijana, natangaza leo inakatika in the mighty name of Jesus. Amen. Watu wamekaliwa, lakini leo wanawekwa huru katika jina la Yesu.
Amen.
Leo Mungu anawabadilisha. Nataka usimame na miguu yako. Leo kuna pembe zinaenda chini katika jina la Yesu. Leo kuna pembe inakatwa katika jina la Yesu. Aidha iko kwenye ndoa, aidha iko kwenye biashara, leo inakatika. Aidha iko kwenye mwili, ni magonjwa, leo inafika mwisho katika jina la Yesu.